Halo, ninakusalimu kupitia jina la Yesu Kristo. Nakukaribisha tena katika awamu yangu nyingine ya masomo ya Biblia ambayo ni maisha mapya ndani ya Yesu. Natamani tena nikuletee ujumbe mzuri ambao utabadilisha maisha yako. Jina langu naitwa Eliabu John. Ninampenda Yesu. Napenda nikukaribisha katika somo langu la pili ambalo linasema usifadhaike. Nataka nikuletee ujumbe wa usifadhaike. Ujumbe huu ninaamini utabadilisha maisha yako. Inawezekana umelisikia sana neno hili, usifadhaike, usifadhaike. Mungu anayafuatilia kwa karibu sana maisha yako kuliko mtu mwingine yeyote. Inawezekana mahali unapoishi unaweza kufikiri kwamba kuna watu wanayafuatilia sana na kuyachunguza sana maisha yako. Inawezekana unaamini kuna mtu anayeyafuatilia sana maisha yako, na huenda usingependa kufuatilia sana, lakini hao ni wanadamu. Ila nataka uamini ya kwamba Mungu anakufuatilia kwa karibu sana. Kila hatua unayoifanya ya maisha, Mungu yupo karibu sana nawe. Katika maisha ya kibinadamu kuna mapito mengi na changamoto nyingi za maisha ambazo wanadamu mara nyingi wanajikuta katika wakati mgumu wa kuamua, na pengine mioyo yao inakosa raha na kupoteza matumaini. Lakini Mungu anatamani watu wamwekee tumaini, na yeye anasema hafurahii kuwaumiza wanadamu. Mungu hapendi kuwaumiza wanadamu. Kwa hiyo hata unapokutana nyakati ngumu, amini hivyo ya kwamba Mungu huwa hapendi kuwaumiza wanadamu. Sasa basi, Mungu anataka kusema nini na maisha yetu wakati huu kama yeye hapendi kuwaumiza wanadamu? Naomba nikusomee andiko moja kutoka katika kitabu cha Yohana Mtakatifu na ile sura ya 14 ule mstari wa kwanza nitasoma mpaka mstari wa 3. Biblia inasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, na maana naenda kuwaandalia mahali. Maana naenda kuwaandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Mpenzi mtazamaji, Biblia inaeleza habari za Yesu Mwokozi alipokuwepo ulimwenguni miaka mingi iliyopita. Yesu alikuwa na wanafunzi wake, aliwachagua mwanzo wa mbinguni, alimtuma. Yesu alifanya kazi na wanafunzi wake hawa. Alihubiri, aliponya wagonjwa, aliwahubiri watu habari njema za ufalme wa Mungu. Aliwahubiri habari njema zilizoleta matumaini mapya katika maisha yao. Na baada ya kufanya kazi ile aliyokuwa ametumwa na Baba wa mbingu na nchi, ulifika wakati wa Yesu kuondoka duniani. Najaribu kutazama wanafunzi wake walikuwa katika wakati gani. Walikuwa wamemzoea sana Yesu. Walikuwa wameshakuwa karibu naye kwa muda mwingi. Kuna muda hadi walikuwa wanashindwa kufanya kazi vizuri. Kuna wakati waliletewa mtu wamtoe pepo, wakashindwa. Yesu akafanya kile kitu mbele yao. Walimwekea tumaini sana Bwana Yesu, na wasingetamani kumkosa katika maisha yao ya huduma, katika kazi zao na katika mizunguko yao yote ya kimaisha. Kama ambavyo huenda wewe ni mmoja kati ya watu ambao wamewahi kuwapoteza wapendwa wao wa karibu, kwa sababu waliwategemea kwa muda mwingi, walihuzunika sana. Huenda na wewe umehuzunishwa kwa kuondokewa na mpendwa wako kwa sababu ulimzoea. Kwa hiyo hali za huzuni katika maisha zipo. Wakati wa Yesu kuondoka duniani ulipofika, wanafunzi Walianza kuhuzunika sana baada ya kujua ya kwamba Yesu ataondoka na atawaacha wao hapa duniani wakiendelea kufanya kazi ambayo Mungu anataka waifanye, yaani kazi ambayo Yesu aliwaachia waifanye. Sasa baada ya kuwajulisha ya kwamba yeye ataondoka na kurudi juu mbinguni alikotoka, wanafunzi walianza kusononeka. Wanafunzi walianza kufadhaika. Wengine walianza kuwa na mashaka, ni kwa namna gani wataendelea kufanya kazi ya Mungu pasipokuwa na Yesu? Ni kwa namna gani watashinda upinzani waliokuwa wakikabiliana nao katika huduma endapo watakuwa mbali na Yesu? Na sio mbali tu, Yesu hatakuwepo tena duniani, atakuwa mbinguni. Ni kitu ambacho kiliwafadhaisha sana. Ndio maana nikasema inawezekana umepoteza watu wa karibu, umekuwa katika wakati mgumu na huzuni nyingi kwa sababu uliwazoea, au ulipoteza kitu ulichokitumaini. Huenda kazi, huenda matarajio yako hayajafanyika kama ulivyotaka. Uliamini ukipata hiki utaendesha maisha kwa namna hii, lakini hukufanikiwa. Bado Mungu anataka usifadhaike, kwa sababu unamwamini Mungu. Muamini Yesu, yeye ndiye ana faraja ya kweli. Mpenzi mtazamaji, Yesu alipoyasema maneno haya, alitaka wanafunzi wasifadhaike kwa kuondoka kwake duniani. Alitamani wawe na tumaini jingine ambalo litawaonyesha njia ya kwenda mbele. Na tumaini hilo ambalo ninataka nikwambie leo ya kwamba usifadhaike, nataka uamini ya kwamba Mungu anatuandalia mpango mwema juu ya maisha yetu. Yesu Kristo alipoondoka duniani, alienda mbinguni kuandaa makao, ili tulipobaki hapa duniani tuishi kwa tumaini lenye baraka ya kwamba Yesu anatukumbuka katika nyakati zote tunazopitia, na kule juu mbinguni ameenda kuandaa makao. Baada ya maisha yetu hapa duniani, tutakwenda kuishi naye juu mbinguni alikoenda kuandaa makao ya milele. Usifadhaike kwa hali yoyote ulionayo. Biblia inaeleza kwa vitabu vingine vya mbele ya kwamba baada ya Yesu kuondoka, alikwisha kuahidi hapo kabla ya kwamba ataenda kumuomba Baba wa mbinguni alete Roho Mtakatifu ambaye atakuwa faraja na msaidizi kwa watu wake hapa duniani. Baadaye, baada ya Yesu kuondoka, kweli wanafunzi wale walipokuwa wakiomba mahali fulani, walipokea nguvu ya Roho Mtakatifu kwa udhihirisho ya kwamba Mungu alirudi tena kwao kwa namna ya Roho, aishi nao kwa mbadala wa nafasi ile ya Yesu. Kwa hiyo hakukuwa na kupungukiwa tena, bali Yesu alienda kuendelea na kazi ya kuandaa makao. Hivyo mpenzi mtazamaji, usikatishwe tamaa na hali yoyote unayoipitia ya kimaisha. Mwamini Mungu, mwamini Yesu, analo tumaini juu ya maisha yako. Yesu anasema tusifadhaike mioyoni mwetu. Neno hili linaonyesha ya kwamba tusiwe na hofu ya kitu chochote katika maisha yetu. Tusiwe na hofu ya kitu chochote katika taifa letu. Tusiwe na hofu ya kitu chochote juu ya familia zetu na kazi zetu na maisha yetu ya kila siku. Kwa kuwa tunamwamini Mungu, Mungu anaweza kufanya kitu kitakachobadilisha hali inayotupa wasiwasi na mfadhaiko. Mungu ameenda kuandaa makao. Yeye anatupenda sote. Na kisha akisha kumaliza atarudi. Natamani kuanzia leo uwe na tumaini ya kwamba kuna wakati Yesu atarudi kulichukua kanisa lake ambalo ni watu wote waliomwamini kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, na wataenda kuishi naye milele na milele. Ungana na sisi katika tumaini hili lenye baraka ambalo tunatarajia kuishi na Mungu maisha ya milele na milele.
Nimalizie tu kwa kukwambia kama ambavyo leo Mungu ametufundisha kwamba tusifadhaike, tuendelee kumwamini ya kwamba Mungu yuko pamoja na sisi. Roho Mtakatifu yupo ulimwenguni, anaendelea kuishi pamoja na watu wote, anaendelea kuishi ndani ya maisha yetu, na vile vile Yesu yuko mbinguni, anaendelea kuandaa makao, lakini anaishi na sisi pia kwa njia ya Roho. Amini ya kwamba Mungu anakuandalia mpango mwema juu ya maisha yako. Lakini tumaini hili huwezi kuwa nalo bila ya kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Inawezekana mapito magumu unayoyapitia yanazidi kuongeza hofu na kufadhaika ndani ya maisha yako, na shetani anatumia hiyo nafasi kukukandamiza, kukunyima raha na kukufanya ujione ya kwamba wewe ni mtu ambaye hupendwi na Mungu na umetengwa mbali kabisa na Mungu. Sasa basi, ili kuondokana na hofu hiyo, mwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mungu ataweka tumaini jipya ndani ya moyo wako na roho yako itakuwa na faraja ya kudumu. Katika hali yoyote ya mfadhaiko utakayoipitia, Roho Mtakatifu atakuja ndani ya maisha yako. Yaani Yesu ataendelea kukufariji kupitia Roho wake Mtakatifu. Atakuwa karibu na wewe siku zote za maisha yako. Umwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Inawezekana baada ya maneno haya moyoni mwako unawaza kumpa Yesu maisha. Basi sasa, kama umefikia hatua hiyo ya kuwaza kumkabidhi Yesu maisha yako, ningependa niwe na maombi mafupi pamoja na wewe kama sala ya upatanisho ya kukubali kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Naomba ufuatishe maneno haya kwa dhati kabisa kutoka ndani ya moyo wako na kuamini ya kwamba baada ya kuomba unampokea Yesu sasa na kumkiri awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sema: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, lakini leo nimesikia habari ya tumaini jipya katika wewe. Ninaamini kuanzia sasa kwamba wewe Yesu ni Bwana na unaweza kuyaokoa na kuyabadilisha maisha yangu. Ninakupokea wewe Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia leo ninamkataa shetani na kazi zake zote. Ninaambatana na wewe Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu siku zote. Asante Yesu kwa kuniokoa. Asante Yesu kwa kunisamehe. Asante Yesu kwa kuingia ndani ya maisha yangu. Katika jina la Yesu, amen. Nakutakia amani ya Bwana katika maisha yako. Usiache kufuatilia pia kipindi kitakachofuata. Mungu aendelee kuwa sehemu ya maisha yako. Mungu akupe amani na kutakia baraka. Jina langu naitwa Eliabu John. Mungu akubariki. Asante sana kwa